Naam, kamati ya Haki, Maadili na Madaraka ya Bunge imemhoji mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda anayetuhumiwa kuingilia haki, uhuru na madaraka ya Bunge kufuatia kauli yake kwamba wabunge wanasinzia bungeni, jambo lililotafsiriwa kuwa ni kudharau chombo hicho. Mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Haki, Maadili na Madaraka George Mkuchika amethibitisha kuhojiwa kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na kuahidi watawasilisha ripoti kwa spika wa Bunge Job Ndugai aliyewatuma kumhoji. Florian Kaijage anatueleza zaidi.
Majira ya saa 5 asubuhi, Makonda aliwasili katika viwanja vya Bunge kwa ajili ya kuitikia wito wa kuitwa mbele ya kamati ya Haki, Maadili na Madaraka ya Bunge kujibu tuhuma zinazomkabili.
Pale kulikuwa na mkaa zilibaki nyingine za hiyo kama kulikuwa na mkaa zilibaki pale.
Karibu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Makonda akaingia katika ukumbi wa spika akijua kabisa kibarua kinachomkabili mbele yake, uamuzi uliokuja baada ya wabunge kugeuka mbogo kutokana na maneno yanayodaiwa kuwa dharau ya mkuu huyo wa mkoa.
Bana, chako hicho hicho unakaa una face sisi.
Baada ya wajumbe wa kamati ya Haki, Maadili na Madaraka ya Bunge kuhitimisha kazi ya kumhoji Makonda, ndipo mwenyekiti Mkuchika akawaeleza wanahabari kilichofanyika.
Napenda kutoa taarifa kwamba Mheshimiwa Spika alituagiza tumuite Mheshimiwa Makonda kwenye kamati. Tumekutana naye leo saa 4. Amekuja, ametupa ushirikiano mzuri kwenye kamati. Tumeyapokea maelezo yake. Kama mnavyofahamu kwamba kamati yetu tukishamaliza kufanya kazi tunatoa taarifa kwa Mheshimiwa Spika. Spika nayo taarifa anayoweza kuitoa tu hapa ni kwamba kwa maana ya kushughulikia shauri la Mheshimiwa Makonda, kamati imemaliza kazi yake leo, inasubiri kuwasilisha kwa Mheshimiwa Spika kama ilivyo taratibu na kanuni za kamati yetu.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda aliingia matatani kutokana na maneno yake ya kuwashambulia wabunge na kusema wamekuwa wakilala, ndiyo maana wanampinga kwenye mambo anayoyatekeleza ikiwemo lile la kupambana na wauzaji na watumiaji wa dawa za kulevya. Florian Kaijage, Azam News.